Abdulswamad Guti, hongera, performance nzuri sana.
Asante sana, asante.
Nini siri ya wewe kuwa vizuri hasa kwenye mchezo wa leo?
Mimi namshukuru Mungu kwanza, alhamdulillah. Kipaji kanijalia, na secondly sio kuwa na kipaji tu na kukitunza pia kinachotakiwa. Kwa hiyo kwa hilo mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah. Najitahidi kutunza kipaji changu.
Umefunga goli la Kideoni, ni moja kati ya magoli ambayo yamezoeleka kwako wewe. Nakumbuka msimu wa Mapinduzi Cup mwaka juzi ulifunga goli kama hili ambapo umecheza na Young Africans Sports Club, na baada ya hapo tulianza kukuona katika vilabu vya Tanzania bara, ulienda Kagera Sugar. Hii ni goli la namna gani kwako, na huwa unafanya mazoezi binafsi kufunga magoli kama yale?
Ya, mazoezi binafsi yanakuwepo, mazoezi binafsi yanakuwepo kabla mazoezi ya ujumla. Nachukua mpira na training na kipa wangu basi. Na kama nilivyokuambia mwanzo ni kutunza tu afya basi. Mpira kila kitu kinawezekana.
Lile lilikuwa ni goli la namna gani kwako?
Goli goli tu, goli likishakupangwa ni goli tu. Mipira kama ile ikibakia basi, kama midfield unapaswa lazima wewe unapiga mipira golini. Hiyo inakuwa kama ni haki kwa midfield, lazima wewe unapiga. Yeah.
Labda mchezo wa leo kwako wewe ulikuwaje?
Na mchezo wa leo kwangu mimi ulikuwa kawaida. Mchezo wa leo kwangu mimi ulikuwa kawaida kwa sababu ligi tumetoka kumaliza juzi tu Vodacom. Kwa sitii shaka kila mtu alikuwa uko vizuri na mimi binafsi yangu niliamka vizuri zaidi. Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Guti, kumekuwa kuna wimbo unaimbwa sasa hivi, watu wanasema ligi kuu ya soka Zanzibar washabiki hawajitokezi kwa wingi uwanjani, lakini inapokuja ndondo au mechi za hisani kama hivi washabiki wanajitokeza kwa wingi, na mfano mzuri tumeuona leo, washabiki walijaa kweli kweli uwanjani. Hii inatokana na nini kwa wewe mchezaji unavyohisi?
Hii nahisi inatokana na kuto kupata udhamini wa ligi yetu. Kuto kupata udhamini wa ligi yetu labda inakuwa ni tatizo.
Ligi sasa hivi inawadhamini, lakini
Ndiyo udhamini, lakini kwa Zanzibar imezoeleka kuwa hivyo. Ndondo inakuwa ina raia wengi sana ambao wanakuja kusupport, sababu kuna watu tofauti tofauti. Umeona kama leo watu tofauti tofauti wamekuja, wamealikwa, Shua alikuwepo, nani sijui alikuwepo. Yeah, kwa hiyo ile kivutio, bwana nani yupo? Mtu anakuja, nani yupo anakuja. Tofauti na ikicheza sijui kipanga na mafunzo, inakuwa kidogo mtihani kwa ndugu zangu wa Kizanzibari, mimi nilivyozoea.
wanapaswa kufanya nini sasa kutokana na wingi huu ili hata washabiki wawe wanakuja kwenye mechi za ligi kuu?
Mimi nahisi wangebadilika kwa sababu hata ndugu zetu ambao wanachipukia wanahitaji support yao kubwa sana. Mimi nahisi wangebadilika na wangejitahidi kulipromote soka la Zanzibar linakuwa Zanzibar watu talented sana. Basi tu. Yaani hatuna kinachoshindwa na mainland. Watu talented sana Zanzibar, basi tu. Wangetoka huko katika hii mambo mengine wakaikamata ligi yao na kuisupport na kuipush. Yeah.
Kwa mchezaji wa leo ambaye amekuvutia nani?
Feisal. Feisal ndugu yangu kapiga sana mpira mwingi. Yeah.
Wachezaji ambao wanachipukia wanapaswa kuiga kitu gani kutoka kwake Feisal?
Wachezaji ambao wanapaswa cha kwanza hawataki kukata tamaa, hawataki kukata tamaa, waangalie safari ya Fei. Waangalie safari ya Fei alipoanzia tangu kindergarten mpaka hapa alipofikia, kwamba kila mtu Fei Fei Fei. Kwa hiyo mimi kwenye mpira mimi namshauri mtu yani asikate tamaa hata siku moja, sababu huwezi kujua kesho yako. Yeah, never lose hope. Fanya mazoezi, zidisha bidii kwa kile ambacho unakijua, tunza afya yako. Basi sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Tunafahamu ligi kuu ya NBC imemalizika, Yanga akiwa mabingwa, lakini Ruvu Shooting mmemaliza kwenye msimamo mkiwa nafasi ya 12. Hii wewe kama mchezaji labda umeichukuliaje?
Hii kwangu mimi haikukaa sawa, haikukaa sawa kutokana na mtafaruku wa hivi na vile wa timu yetu. Ya timu mimi nimeenda dirisha dogo, kwa pushment ambayo mpaka inafikia. Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa kumaliza timu yangu sikushuka. Alhamdulillah. Yeah. Yeah, ni hivyo tu.
Vipi unajipanga kwa msimu ujao?
Na msimu ujao kujipanga ni muhimu. Kujipanga ni muhimu kwa sababu ni msimu mgumu ambao ni tofauti na huu ambao tumemaliza. Huu unaweza kusema ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu. Kwa hiyo maandalizi yanahitajika ya hali ya juu.
Hivi tutarajia kukuona na Ruvu Shooting tena ama sehemu nyingine ukiwa umetinga uzi mwingine?
Hamna, hamna. Mimi wale ni waajiri wangu, siwezi kuwakataa, siwezi kuwakataa, wamenipa ofa yao. Mwambia nitawasikiliza, ngoja kwanza nikakae na management yangu nijue nafanyaje.
Pira papasa kunguta plus PTK.
Ndio hivyo.
Shukran Guti.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa.
Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.